Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Ni safari ya kuelekea katika kitongoji cha Kitete, kata ya Bwawani, mamlaka ya mji mdogo wa Makongorosi, wilayani Chunya, mkoani Mbeya. Imenichukua mwendo wa takriban kilomita 36 kufika katika kijiji hiki kutokea Chunya mjini na mwendo wa kilomita 110 kutokea jijini Mbeya. Huku ndiko yaliko makazi ya marehemu Tenson Ndege Meta anayedaiwa kuuawa kikatili Mei 18, 2019 na kuzikwa eneo la Chokaa mjini Chunya. Ni takriban miezi mitano imepita tangu kifo cha marehemu Tenson Ndege Meta. Utata juu ya mazingira ya kifo cha marehemu Tenson Ndege Meta yalisababisha jeshi la polisi kuwatia mbaroni watuhumiwa wanne wa mauaji hayo. Hata hivyo, katika mazingira yaliyogubika utata juu ya sakata zima la mauaji hayo, yamesababishwa watuhumiwa hao kuachiwa huru na kuachia maswali magumu yanayokosa majibu yenye kueleweka kwa watoto, mke na majirani wa marehemu Tenson Ndege Meta. Ndoto za binti huyu, mtoto wa marehemu Tenson Ndege Meta, mwanafunzi wa darasa la tatu, ni kuwa askari.
Naitwa Neema Tenson Ndege. Nataka nipo la tatu. Kila mtihani nakuja wa pili. Nataka nimalize shule niwe askari, niende chuo niwe askari. Babangu penye alikuwa alikuwa anamtia madaktari. Sasa hivi anananilii sema madaktari. Mamangu ana siku nyingine anapata hela, siku nyingine hapati.
Kijana huyu, mtoto wa kwanza wa marehemu, anakumbuka mazingira ya kifo cha baba yake na aina ya maisha wanayoishi kwa sasa na mama yake baada ya kifo cha baba yake.
Mimi naitwa Lucas Tenson Ndege Meta, naishi Makongorosi Chunya, na miaka 19, nimezaliwa mwaka 2000. Tulikuwa sita kwa mama yetu, sasa tumebaki watano. Wote wamefariki. Mazingira ya kutatanisha. Tulienda msibani Chunya, tukazika mama mkubwa wetu, mimi na mama tukarudi, tukamwacha baba. Nikaja kupigia simu baba yangu amekufa. Mpaka leo sielewi alikufa kwa tatizo gani. Hiki kipato changu nasaga makarasha kwa Mkwala. Tunasaidiana na mama naye anachimba chimba huko mawe. Tunaishi huko Kigumu. Tunajaribu kufanya kazi za madini, ndio tunapata kidogo, maisha yanasonga. Nipo peke yangu namsaidia mama na wadogo zangu bado wadogo. Kipato ninachokipata ndio nasaidiana na mama. Ila ni tofauti kipindi mzazi wetu mzima. Naomba serikali tusaidie, maana watu wanakaa ndani siku mbili tatu wanatoka, bado wanazidi kunipa uchungu. Babangu ampotea, nateseka saizi na mamangu, tunahangaika. Maisha magumu.
Mke wa marehemu Tenson Ndege Meta, Rehema Diamond, bado anapaza kilio chake juu ya sakata zima la utata wa kifo cha mumewe.
Baada ya pale kweli mimi nimeona wale watuhumiwa walivyotoka, sijaona chochote kinachoendelea. Nao watu, yule mzee ambaye ni mzee ambaye ni baba yetu tunayemtegemea, nashangaa tena akatuma watoto kusema mimi niende kule, na sielewi ninachoendea kule ni kitu gani wanachoniitia wakati bwanangu amempoteza. Jibu ananituma kusema nani, anatuma watoto niende, sielewi. Alafu watuhumiwa wako nje na sielewi hao watuhumiwa wanawafikiria nini mpaka hivi sielewi. Hata hivi ninapoishi naishi kwa mashaka, silali usingizi, najua wakati wote labda anaweza akaniingilia usiku. Sielewi hapa nilipo, naishi kwa mashaka na watoto wangu hapa nilipo. Walikuwa wananiita niende kule, sielewi walichokuwa wananiitia ni kitu gani.
Wewe ukatoa jibu gani sasa?
Mimi nilikataa, sikwenda.
Unataka uende kule wakakurithi labda?
Ila hapo ndio sielewi, labda na mimi wataka wakaniue kama walivyomuua bwanangu.
Hapo mi sielewi. Nake alituma mara ya kwanza, alituma watoto wake, akatuma mara ya pili, alituma wazee wawili walikuja mpaka nyumbani. Mimi nilikataa, ambaye mzee wa kwanza ambaye ni mjomba wa marehemu. Mzee wa pili ni huyu mzee Mwasongola anayekaa Chunya.
Okay, labda ili uweze kuonana nao, kitu gani ambacho wanapaswa wao kufanya ili wewe wakutane na wewe?
Yaani hapo ndio sielewi mpaka hivi nipo gizani.
Ndio nakuuliza hivi, ili wao waweze kukutana na wewe, waeleze kile wanachohitaji kueleza wewe, wanapaswa kufanya kitu gani?
Eti watubu kwangu.
Aha. Sasa wewe ili uweze kuonana nao, unataka wafanye nini?
Mimi sitaki kuonana nao. Nake kitendo alichonifanyia sio kizuri.
Kwa hiyo waliokuita wewe ni baba mkwe. Kwa hiyo baba mkwe katika sakata hili zima, unadhani kwamba anahusika katika kifo cha nani? Cha mtoto wake?
Ndiye aliyezika. Ni watoto wake waliofanya hivyo, yeye ndiye aliyezika.
Aha.
Yaani mi bado roho inaniuma, naomba wale watu warudi mle mle. Roho bado inaniuma. Hata hivi napoishi nyumbani hapo, yani naishi kwa roho. Yaani najua wakati wote labda na mimi wanaweza wakanirudia, roho inaniuma sana.
Mazingira haya na kazi hizi za sulubu ndizo zinazomsaidia mke wa marehemu Rehema Diamond kumpatia riziki ya kila siku yeye na watoto wake. Nini mtazamo wa wanakijiji hawa juu ya sakata zima la kifo cha marehemu Tenson Ndege Meta?
Naitwa Eva Saidi. Nasikitika sana kwa kifo cha mzee Tenson Ndege. Kimetusikitisha sana wanamtaa. Yule alikuwa ni baba yetu tunayempenda sisi. Alikuwa ni baba mlezi. Alikuwa ni baba ambaye tukikosana naye, tukikosana mwenye manyumba yetu, huwa tunaenda anatupatanisha vizuri. Lakini ikuja ikatokea tunakuja kushangaa tu eti mzee Meta amekufa pasipo sababu. Tunaomba si sheria ifate mkondo wake. Wale watu wachukuliwe, warudishwe ndani. Ili yani wafatilie ile kesi inaendeje. Wanawatoa hivi vikina danada, yani hatuelewi kusema wanawatoeje. Kwa kuwa wao wana hela, hawa ukoo wa Meta ni maskini. Lakini tunaomba serikali itusaidie ifate mkondo wake, wale watu warudi ndani.
Karibu kila mtu alikuwa yaani amini, jamani, yule mzee, mbona hata mimi nienda jana kuchukua kitu changu pale, mbona hata mimi nimeonana naye juzi, nimeonana naye leo asubuhi. Hivyo karibu watu wote, hakuna mwenyewe yani alikipokea pasipo kushangaa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi kuna kazi tulikuwa tumekubaliana na mzee, kama leo nimeenda nimeonana naye, kesho naambiwa asubuhi nakuja kazini naambiwa mzee amefariki. Kwa sasa ni kitu ambacho kila mtu alisikitishwa sana na kifo cha mzee, kwa sababu mzee mimi kwa binafsi yangu sijawahi kumshuhudia mzee akiwa labda amelewa, labda mzee akiwa labda kwenye ugomvi. Sababu mimi nafanya kazi hapa, yeye anakaa kijijini, na kijijini pale ni njia kutoka mimi kazini kwenda Makongolosi. Na naweza hata kwa siku nikaenda Makongolosi mara mbili mara tatu. Sijawahi kumkuta mzee akiwa kwenye makundi akibishana na watu, mzee akiwa kwenye pombe, hapana. Nashukuru kabisa Mheshimiwa Rais mambo kama haya ameyaweka wazi. Kama kweli wahusika wapo walifanya tukio labda la mauaji, kama kweli walifanya tukio la mauaji na wapo ushahidi, sidhani kama serikali yetu imeshindwa kushughulikia. Namna ninavyofahamu serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, sidhani kama itashindikana, kwa sababu serikali imejipanga. Mheshimiwa ameshasema kabisa, sisi tumejipanga, hakuna kuiba. Kwa kama kweli watu wamefanya tukio kama hilo, serikali mimi naamini kabisa, sababu serikali ina mkono mrefu, hata wajifiche wapi, lazima tu watashughulikiwa. Na kama walikamatwa wakawekwa ndani, ushahidi upo, basi hilo swala tunaachia vyombo vya dola.
Kukosekana kwa marehemu Tenson Ndege Meta ikiwa imepita miezi 5 sasa, kumekuwa ni pigo katika maendeleo ya wanajamii wa kijiji hiki, kama anavyoeleza kiongozi huyu wa serikali ya kijiji.
Majina naitwa Juma Nelson Mnyambwa, mwenyekiti wa kitongoji cha Kitete, kata ya Bwawani, mamlaka ya mji mdogo Makongolosi. Mzee marehemu Tenson Ndege namfahamu kama mwananchi wa kitongoji cha Kitete. Tumekuwa tukishirikiana naye akiwa kama balozi kwa awamu mbili toka 2004 mpaka 2009 akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa tawi hili la Kitete. Marehemu Tenson Ndege ametoa ushirikiano mkubwa sana kwangu mimi kama kiongozi wa kitongoji hiki. Lakini marehemu Tenson Ndege vile vile Namkumbuka sana katika mchango wake wa mawazo na katika ushauri kama mimi mwenyekiti. Lakini tukio la kuuawa kwa Tenson Ndege, mimi kama mwenyekiti kweli nilipokea kwa huzuni sana, kwa sababu sisi kama wanakitete tulisikitika sana kusikia kuwa marehemu Tenson Ndege ameuliwa, na usafirishaji wa maiti yake ulituchanganya sana. Kuonekana mtu amempakia kwenye usafi, tutafikia wamebeba mahindi, vile vile wamemweka kwenye buti. Kweli ni jambo hilo lilitusikitisha sana. Kwanza mimi nilipongeza jeshi la polisi baada ya kuwakamata wale watuhumiwa na kuwapeleka lock up. Lakini jambo la kushangaza ambalo linatusikitisha sana ni jinsi hao watuhumiwa tunasikia wameachiwa na wakiwa na majigambo. Hawajakaa hata muda mrefu wala hatujasikia kesi kusomwa. Huwa labda kuna kesi ya marehemu Tenson Ndege imesomwa tarehe ngapi, kuitwa kwa shauri kwa ujumla tujasikia.
Bado wanafamilia hawa wanaamini ukifanyika uchunguzi wa kina juu ya kifo cha marehemu Tenson Ndege Meta, haki inaweza kutendeka. Kutoka hapa katika kitongoji cha Kitete, kata ya Bwawani, mamlaka ya mji mdogo Makongorosi, wilayani Chunya mkoani Mbeya, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.